Mungu Baba, katika jina linalopita majina yote, asante kwa ajili ya jioni ya leo uliyoifanya kwa utukufu wako. Tazama, haya ni majira ya ukombozi na urejesho kwa watoto wako wa kike na wa kiume walio katika hali ya msongo wa maisha, msongo wa mawazo, walio na sononi katika mioyo yao, wengine wanafadhaishwa kwa ajili ya mazingira au maisha wanayoyapitia au ugumu wa maisha wanayopitia. Wengine wana madeni mengi, wengine wanawiwa, wengine wanadaiwa. Mtakatifu Yesu mwana wa Mungu, nyosha mkono wako ukawaokoe na kuwaponya, ukatoe katika maangamizo yao, maana wewe ni Mungu wa kuponya na kuokoa. Jioni ya leo na majira hayo uliyoyafanya Baba, ukamnyoshee mama yule mkono wako. Tazama, yule mama anatarajia kujifungua, lakini bado uchungu haujaweza kuingia kwenye tumbo lake na wala mtoto hajaweza kutengeneza njia. Ninaomba Bwana ukamtengeneze njia sasa, ukaruhusu mtoto akazaliwe. Wako wamama wengi ambao wanatarajia kujifungua usiku wa leo, lakini wamepitisha siku zao, na wakati mwingine wameshawaandalia hata madaktari kwa ajili ya kuwafanyia operation. Nataka nikuambie hapo ulipo, hutaweza kufanyiwa operation kwa sababu Mungu wetu anaweza kutenda na amekwisha tenda, na usiogope chochote. Yako mambo makubwa Mungu anaenda kufanya. Kuna mambo yaliyokwama kwenye maisha yako, usiogope kwa sababu mambo haya yamekwama. Yuko Mungu anayeshangaza, anayetenda mambo makubwa. Mimi nimekuwa na imani sana katika mambo haya ambayo ninayokuwa nayafanya au kwenye huduma hii ninayokuwa naifanya. Ninajua Mungu wetu huwa halazimishwi na wala huwa yeye halazimishi, bali imani tulionayo ndio inayomsukuma Mungu aweze kufanya, kwa sababu tunapoendelea kumwamini, maana asema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisitasita roho yangu haina furaha naye. Tunakataa roho ya kusitasita. Popote pale ulipo mwana wa Mungu, usiwe na roho ya kusitasita. Usiache kumwamini Mungu kwa sababu una pesa. Wako watu wengi wanashindwa hata kutoka pale walipo ili wakatafute kazi au wakafanye jambo lolote au wakathubutu kufanya jambo lolote kwa sababu wanaogopa, kwa sababu hawana fedha. Nataka nikuambie mpendwa msikilizaji wangu, majira haya ni majira ya ukombozi na urejesho. Mungu ameanzisha redio hii, ameanzisha madhabahu hii ili iweze kukomboa kutoka kwenye madeni, kutoka kwenye uhitaji, kutoka kwenye ufukara, kutoka kwenye umaskini, kutoka katika hali ya kutokujua na kufahamu na kupambanua, ili iweze kupata hekima, kupata maarifa. Maana tunapomcha Mungu anatupa maarifa, anatupa uwezo wa kupambanua na kutambua majira na nyakati yaliyokubaliwa. Haya ni majira yako ya kurejeshiwa afya yako. Haya ni majira yako ya kurejeshiwa kibali chako. Haya ni majira yako ya kurejeshiwa mume wako aliyekukimbia. Haya ni majira yako ya kurejeshiwa ndoa yako iliyovunjika. Haya ni majira yako ya mgonjwa wako aliyekuwa amewekwa hospitali na anatarajiwa kufanyiwa operation, kupokea muujiza ambao haukutarajiwa kwenye maisha yake, kwa sababu ameliamini jina la mwana wa Mungu anayetenda miujiza. Nataka nikuambie, Yesu wangu anayeshangaza atakwenda kuwashangaza watu wengi ambao hawajawahi kumjua Yesu. Yesu huyu ambaye ninamhubiri sio yule Yesu ambaye mnahubiriwa huko. Nataka nikuambie, Yesu huyu anashuka kwenye tukio na anatenda na atatenda na atazidi kutenda. Yesu wangu ameweza kuponya watu mbalimbali, wakina mama ambao walikuwa na mauvimbe kwenye tumbo zao na walikuwa wameambiwa wafanye operation au wafanywe operation, lakini Yesu wangu, wanapomwamini Yesu wangu, basi wakashika redio, basi mauvimbe yanapasuka, yanaondoka, yanayeyuka. Kama una ugonjwa wowote, nataka nikuambie majira haya ambayo ninasema, mtu wa Mungu, ninatamka mtu wa Mungu, basi ukiliamini neno hili kwamba kamata redio, chochote kile ambacho kimekuwa tanzi au kimekuwa kwazo au kimekuwa kizuizi kwenye maisha yako usiweze kupona au usipokee muujiza wako. Umeombewa kila mahali, umekwenda kwa waganga, umekunywa dawa mpaka umechoka, lakini nataka nikuambie kupitia sauti ya mtu wa Mungu aliyetumwa mahususi maalumu kwa nyakati maalumu kwa ajili ya wakati wako, kwa ajili ya majira yako, kwa ajili ya ukombozi wako, basi utakwenda kupokea muujiza wako. Majira haya sio majira ya kupoteza. Majira haya sio majira ya kupoteza. Nataka nikuambie jioni ya leo tunaenda kutafakari neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 12. Hebu tukasome neno la Mungu alafu tuende tukatafakari majira ya saa 4 za usiku kabla hatujalala. Ikawa alipokuwa katika mojawapo ya miji ile, tazama, palikuwa na mtu mmoja amejaa ukoma.
Naye alipomuona Yesu alianguka kifudifudi, akamuomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Lakini mstari wa 15, lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, neno la leo la tafakari ya usiku wa saa 4 linasema nataka takasika. Bwana Yesu alipoona watu waliokuwa wamepata udhaifu katika miili yao, aliwahurumia na kuwaponya. Aliwafungua na aliwatakasa. Alitakasa ukoma wao, alitakasa dhambi zao, aliwaosha uovu wao kwa neno lake na kwa mkono wake wa baraka wa uponyaji uliokuwa ukiwagusa. Nataka nikuambie majira haya, Bwana Yesu yuko kwenye nyumba yako. Haijalishi uko katika mazingira gani, una uhitaji gani, una ugonjwa gani, Yesu anakwenda kukutakasa. Na mara nyingi muombe Bwana Yesu akutakase ili utakasike. Na angalia huyu mkoma aliyekuwa akimpigia Bwana Yesu akisema, Bwana, kama waweza kunitakasa basi nitakasike. Na Yesu akasema, nataka takasika. Bwana Yesu alipokuwa akimuona mtu mwenye dhambi, alipokuwa akimuona mgonjwa, alipokuwa akimuona mtu aliyekuwa na udhaifu katika mwili wake, alimuonea huruma. Bwana Yesu ni Bwana wa huruma, Bwana wa upendo. Aliwapenda watu wote ambao walikuwa wana dhambi, aliwahurumia, aliwaosha, aliwatakasa. Kwa hivyo unatakiwa uwe karibu na Yesu, umpazie sauti, umuite Yesu popote pale ulipo. Sema, Yesu, matatizo nilionayo, nataka Bwana Yesu uchukue fadhaa zangu, uchukue mizigo yangu, uchukue mateso yangu. Bwana Yesu uko karibu hapo, atakwenda kukutoa kwenye matatizo ulionayo. Kama aliweza kuwatakasa wakoma ambao walikuwa wasogeleki katika jamii ya Kiyahudi, walikuwa wasogeleki katika Israeli, leo Bwana Yesu anaweza akakusogelea hata kama una ukoma wa jinsi gani. Maana ukoma uko wa namna mbili. Uko ukoma unaosababishwa na magonjwa au viruirui vinavyo au bakteria wanaokula mikono na kula macho na pua na miguu. Lakini ukoma ninaozungumza ni ule wa moyoni. Na Bwana Yesu atakuponya, atakutakasa ukoma wa moyoni. Pengine ulikuwa ukinena vibaya kinyume cha redio hii, ukinena vibaya kinyume cha mtu wa Mungu, huo ni ukoma tayari. Watu wengi waliokuwa wanapata ukoma ni wale ambao walikuwa wanena vibaya, walimnena vibaya Musa, hata ndugu zake wakina Miriam na Haruni waliweza kupata ukoma. Nataka nikuambie leo ni siku njema, ni siku yako, ni siku njema kwako, na ni habari njema kwako ya kuwa leo ni siku ya kutakasika. Bwana anaenda kukutakasa. Majira haya ni majira ya kutakaswa kwako, ni majira ya kutakasika kwako. Maana ya kutakasika ni kuoshwa na kusafishwa takataka ama alama za ukoma juu ya mwili wako. Unajua kuna watu wengi wana mabakabaka kwenye mwili. Mara nyingi mimi nawawekea mkono, nasema mkono wa baraka ukutakase, mkono wa Bwana ukutakase. Na saa hii hata kama una mabaka mabaka ya ukoma, utaenda kuondoka, utaenda kutakasika. Kama nilivyotangulia, maana ya kutakasika ni kuoshwa na kusafishwa takataka za alama za ukoma juu ya mwili wako. Bwana alituombea kwa Baba yetu katika Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 17 na hadi mstari wa 19, anasema uwatakase kwa hiyo kweli. Bwana Yesu alituombea ili atutakase kwa hiyo kweli. Hebu ngoja basi tuone jinsi ambavyo Bwana Yesu alituombea kuhusu utakaso na jinsi ambavyo unaweza kufanya kazi. Leo ni siku ya utakaso kwako, leo ni siku ya kutakasika kwako. Basi ngoja nikusomee Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 17.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Mstari wa 18, kama vile ulionituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Mstari wa 19, kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Kumbe kinachoweza kutakasa ni neno la kweli. Neno la kweli linaondoa ukoma kwenye mwili wako, linaondoa ukoma kwenye viungo vyako. Kwa hivyo ukoma ni kitu kibaya, lakini watu wa Mungu leo tumepata neema ya kutakasika, ya kutakaswa. Bwana alipotuombea uwatakase kwa hiyo kweli. Kwa hivyo Bwana Yesu alitutakasa kwa hiyo kweli kupitia neno lake. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, watu wengi wanaishi bila kujitambua kama zile alama zilizoko kwenye nyuso zao au mapaji yao ni alama za ukoma. Na kama alama hizo hazikuondolewa juu ya miili yao, wataendelea kuishi katika hali ya kutengwa au katika jamii ambayo itawatenga kwa sababu ya zile alama walizonazo kwenye mapaji yao. Wakiwa na mabaka mabaka. Wako watu wengi wanapokuja kuombewa wanakuwa hawajitambui kama wana mabaka mabaka au alama za ukoma. Bwana Yesu anataka leo utakasike. Utakasike mwili wako, itakasike ndoa yako, watoto wako watakasike, uzao wa tumbo lako utakasike, mke wako atakasike. Ukisoma kitabu cha Hesabu kama nilivyotangulia kusema, utagundua haya mambo ninayoyazungumza. Waliwezaje kupata ukoma wakina Miriam? Waliwezaje kupata ukoma wakina Miriam? Tuanzie mstari wa kwanza, Hesabu sura 12. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo hivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkumwogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. Unaona chanzo cha watu kupigwa ukoma, ile kumnenea tu mtu wa Mungu, Nabii Musa alipokuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wako watu wengi ambao wamenena vibaya kwa mtu wa Mungu au kwa nabii yeyote ambaye Mungu amemtuma kwa ajili ya watu wake, na watu wengi wamenajisika. Unajua ukoma ni unajisi, kunajisika, yani ni kitu ambacho kinatengwa, hakiwi karibu na watu wengine. Unajisi ni kitu kibaya, au kunajisika ni kitu kibaya. Unakuwa na hali ya mabaka mabaka, sura yako inakuwa haivutii, sura yako au ngozi yako inakuwa imefifia, unaonekana hali ya ufu. Lakini unapotakasika au unapotakaswa na kweli ya Mungu na neno la Mungu na kupitia maombezi tunayoyafanya katika madhabahu hii, basi unakwenda kupokea muujiza wa uponyaji wa kutakaswa. Hebu tumwangalie Naamani.
Naamani huyu aliyekuwa jemedari wa majeshi ya kule Syria, katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Hapa tunajifunza nini kwa Naamani? Naamani alikuwa ni mtu mkubwa sana aliyetaka nabii aende nyumbani kwake au kwao amguse au amfuate pale alipokuwa amesimama. Lakini nabii alimtuma mtumishi wake amwambie ajitose mto wa Yordani mara 7 ili ukoma wake upate kumuondokea. Nataka nikuambie, kutii kwako kutaenda kukuondolea unajisi wako. Kutii kwako kutaenda kukuondolea dhambi zako. Kutii kwako kutaenda kukutakasa dhambi zako na uovu wako. Kuna mambo yaliyokuwemo ndani mwake, ndani mwa yule Naamani. Naamani alijihesabia haki kwamba mimi ni jemadari mkubwa, hivi kweli ninaweza kwenda nikajitosa kwenye ule mto uliojaa matope, wakati kwetu kuna mito miwili, Febari na Kedari. Unaona, kwao kulikuwa na mito yenye maji masafi, lakini mto Jordan ulikuwa umechangamana na matope kwenye yale maji ya mto Jordan. Kwa hivyo kuna kitu au kuna mambo ambayo yalikuwemo ndani ya ule moyo wa yule nabii, yule Naamani, yule jemadari wa majeshi. Kwa hivyo alianza kujiangalia vile alivyokuwa ameviweka mabegani mwake, akaona anaitwa, alafu anatumwa mtumishi wa nabii, akaona ni dharau. Kwa hivyo unakuta watu wengi wamepata kiburi na kiburi kile kinageuka kuwa ukoma. Kwa hivyo ndani ya Naamani kulikuwa na kiburi, kutokupenda kujishusha. Unajua watu wengi ambao wana ukoma mara nyingi hawajitambui kama wana ukoma au wamenajisika, au kwenye jamii ile ambayo inawaona kabisa wanazo kasoro. Yeye huyo Naamani hakuweza kujiangalia ule udhaifu aliokuwa nao kwenye mwili wake, akamtii hata nabii kama alivyomwambia nenda kajitose mara 7 kwenye mto Jordan. Alipoambiwa hakukubali, aliendelea kubisha, na angeweza kukubali mara moja, pengine hata ukoma wake usingeweza kubaki kabla hata hajajitosa kwenye mto Jordan. Kuna wakoma 10 waliokutana na Yesu wakienda Samaria. Ukisoma kitabu cha Injili ya Luka sura 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 19, utaona kwamba katika nyakati za Yesu wakoma wengi walikuwepo na walitengwa, walikuwa nje ya lango. Hata ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 7, pale ambapo wale wakoma wanne waliofanya maamuzi na walikuwa nje ya lango, lakini Bwana Yesu aliwatumia kusababisha kuleta habari njema za chakula katika mji wa Samaria. Watu wengi ambao Mungu amewatendea mambo makubwa kama kuwaosha, kuwatakasa ukoma wao, kama wale wakoma 9 ambao hawakurudi kumpa Mungu utukufu. Wako watu wengi ambao wanaombewa katika madhabahu hii ya ukombozi na urejesho, hawarudi hata kuja kumpa Mungu utukufu, hata kama una kitu. Kuja mikono mitupu maana yake ni nini? Ni pale ambapo moyo wako unakuwa ni mtupu, hauna kitu ambacho kinakusukuma kwamba ninapokwenda kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho naenda kupokea muujiza wangu. Labda kitu kimoja ambacho kinatokea ni pale ambapo unapochukua hatua kutoka nyumbani mwako kukanyaga viwanja hivi, basi muujiza wako tayari unakuwa umetengenezwa. Unaona, wale wakoma 9 walipokuwa wametakaswa na Bwana Yesu hawakuweza kurudi. Alibaki mtu mmoja ambaye alirudi tena akaja kumshukuru Bwana Yesu, yule mkoma wa 10, na wale wengine waliendelea kubaki na magamba yao na makovu yao, na hawakuweza kutakaswa kama huyu mkoma mmoja aliyeweza kutakaswa na kusamehewa dhambi zake. Mungu akusaidie mpendwa msikilizaji wangu. Haya ni majira ya kutakasika. Bwana anasema nataka takasika, basi ukatakasike, ukatakaswe kwa ile kweli ambayo ninaisoma majira haya ya maandalizi ya maombezi ya usiku. Sisi tumewekwa katika Mkono wa Mungu ili tuwe safi. Kwa hivyo tunapokuwa tumewekwa chini ya mkono wa Mungu ili tuweze kuwa safi, tutakaswe kwa neno lake na neno la neema ya Mungu. Ni vyema tukatakaswa na neno la neema ya Mungu. Watu wengi wamejaa ukoma, watu wengi wamenajisika kwa sababu ya vinywa vyao, kwa sababu ya maneno yao. Unajua maneno mara nyingi yanaua. Hakuna kitu ambacho kinaanza kumuua mwanadamu kama maneno. Yaani ukianza kumnenea vibaya ndugu yako, basi tayari unakuwa umemuua. Unajua kitu cha kwanza kabla mtu hajafanya maamuzi ya kuua mtu ni lazima anasema. Wako watu wengi wanapenda nitakuua, nitajiua. Yale maneno unayoyatamka tayari yanakunajisi, unakuwa mkoma na unachukua hatua ya kujinyonga au ya kujiua. Mpendwa msikilizaji wangu ulipo hapo, usijiue, usijinyonge. Naona kuna mama mmoja ambaye anawaza kabisa kufa. Ninaona kuna kijana mwingine ambaye amekuwa na madeni mengi, anatamani akimbia hapa Kahama na ameshajaribu kujinyonga, kujiua, lakini anasikia sauti hii, usijiue. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa kule Marekani, niliwahi kusoma kitabu kimoja. Basi wakati alipokuwa anatengeneza sumu ili ajinyonge, basi akatokea mtu akazungumza kwenye lile tundu la funguo, akamwambia usijiue, Yesu anakupenda. Kwa hiyo na mimi ninapitia kwenye kuta zako, kwenye dirisha lako, ninakuambia usijiue. Yuko Mungu ambaye anaweza kukuokoa na kukutoa kwenye mateso yako uliopo, madeni uliopo, na kudharauliwa kwako na kunyanyaswa kwako kwa ajili ya wale wadeni wako. Kwa hivyo sauti hii inapopenya mahali hapo ulipo, yawezekana una mawazo mabaya yaliyochafua moyo wako, yaliyokuharibia, ambayo yanakufanya sasa uanze kuwaza vibaya. Unajua kufanya maamuzi mabaya ni kule kuamua kujinyonga. Wako watu wengi wanatamani wajinyonge, wanatamani wafe. Usife mpendwa, bado Mungu anakupenda, bado Mungu anataka akutumie, bado Mungu anataka akutumie kama chombo kisafi. Basi tukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Neno la neema likakutakase mpendwa msikilizaji wangu. Mungu anapenda tutakaswe. Basi ngoja nisome hilo neno la kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Nitasoma. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Kwa hivyo wako watu ambao wamekwisha takaswa, na mimi kama mtu wa Mungu nimekwisha takaswa, na wewe mpendwa msikilizaji wangu utakaswe, utakasike. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 12 18 utaona neno linatuhimiza jinsi ya kutakaswa na kutakasika. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 12 hadi 18. Basi katika kazi hii nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, ee mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Unaona? Kwa hivyo kazi hii ambayo mtu wa Mungu anaifanya ni kama ambayo Mtume Paulo alikuwa anaifanya. Nimefumbua kinywa changu niweze kunena neno la Mungu, kweli ya Mungu, ili muweze kutakasika. Jioni ya leo yawezekana una ukoma ambao umeupata bila kujua. Jikague mwili wako, hata huo mwili ulionao wenye magamba magamba, sura iliyoharibika, mwili ambao unaonekana umezeeka, basi yawezekana ni ukoma. Moyo wako unaweza ukawa na ukoma. Sisi tumeitwa tuwe watakatifu sawasawa na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 2. Ngoja labda nikusomee. Sisi tumeitwa kuwa watakatifu. Wakati mwingine watu wanasema sisi tunakuwa ni wanafiki kwa sababu tunajiita watakatifu. La hasha. Ni neno la Mungu linalotufanya tuitwe watakatifu, kwa sababu Bwana Yesu alikwisha tuombea akasema uwatakase na hiyo kweli. Na hiyo kweli ni neno langu. Unaona, tukilishika neno la Bwana Yesu tunatakaswa ukoma wetu. Sikiliza neno la Mungu linasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wakwetu na wetu. Umeona? Kwa hivyo watakatifu walioko Korinto, waliotakaswa, walioitwa watakatifu, waliotengwa. Basi mpendwa msikilizaji wangu, na wewe ukiliamini jina la Bwana Yesu utaitwa mtakatifu. Utasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 18. Mapenzi ya Mungu sisi tupate kutakaswa. Tesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7. Mungu wa amani akutakase na atutakase, na Mungu akutakase. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 hadi 24. Basi nikuachie hilo neno, litakujenga na litakusaidia uweze kusimama katika kweli, na kweli ipate kukuweka huru, na kweli ipate kukutakasa. Mpendwa msikilizaji wangu, leo neno la leo linasema nataka takasika. Kuna ukoma mwingi ambao tulionao, magonjwa tulionayo mengine yanasababishwa na dhambi ambazo tunakuwa tunazifanya mbele za Mungu. Basi ngoja nisome kitabu cha Tesalonike sura ya 5 mstari wa 23 hadi 24. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Kwa hivyo tatizo lolote ulilonalo, yeye ni mwaminifu naye atafanya. Kama alimwambia yule baba aliyekuwa mwenye ukoma, yule mkoma aliyemwambia Bwana waweza kunitakasa, akamwambia nataka takasika. Leo Bwana anaenda kukutakasa. Maombi ya leo ni maombi ya utakaso. Bwana Yesu, takasa mama huyu, mtakase baba huyu, takasa kijana huyu, wote waliotenda dhambi, wote waliokuasi wewe, wote walionena vibaya juu ya watu wa Mungu, walionena juu ya Injili ya Yesu Kristo, walionena vibaya juu ya Roho Mtakatifu, walionena vibaya juu ya wachungaji, walionena vibaya juu ya wainjilisti, walionena vibaya juu ya kanisa lako. Bwana, naomba watakase jioni ya leo, katakasike. Pengine ukoma wako umekuwa tanzi, umekushikilia, hautaki kuondoka. Basi njoo kwenye kituo hiki cha Divine Radio. Wako watu ambao wanakuja mpaka unashangaa walivyokuwa wamepata mabaka magamba magamba kwa sababu ya hali yao ya ukoma ambao walikuwa hawajautambua. Basi Bwana na akutakase, uwe safi, uwe mtakatifu kwa neno lake na kwa mkono wa nabii. Utakapokugusa basi unaenda kutakasika. Watu wana vifungo jamani. Watu wana vifungo ambavyo utashangaa, kutoka babu na babu yake, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, bado vifungo vimemkalia na vimewashika hata watoto. Unakuta katika familia baba ni mgonjwa, mama ni mgonjwa, watoto wote ni wagonjwa na wanaishi kwa gharama kubwa. Ili uweze kutoka kwenye vifungo vya magonjwa, basi fika kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho ili uweze kutakasika, ili uweze kufunguliwa vifungo vilivyokufunga. Wako watu wengine katika familia zao hawaolewi.
Na hawajawahi hata kusemwa kwamba tunataka kukuoa. Wakipata mchumba, basi mchumba anawakimbia. Hata kama wanaahidi kuja kutoa mahali, na kwa sababu bado wamenajisika, sio rahisi kupata kibali. Ziko familia zingine wanaishia darasa la 7 tu, hawafiki hata chuo kikuu. Hiyo laana mimi nilikwisha ivunja hata kwa watoto wangu. Hakuna mtoto wangu atakayeishia darasa la 4, darasa la 7, la 12. Lazima apate degree, ale degree. Kwa hivyo Mungu anapenda watoto wetu wasome, anapenda wake zetu wasome. Usimfanye mke wako awe wa darasa la 7, mpeleke hata QT asome, ajue hata Kiingereza. Kuna vitu vingi vinakuja, kuna makompyuta, kuna masimu yanahitaji tutumie Kiingereza. Wapendwa, unajua elimu ni kitu cha ajabu. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji wangu unayesikiliza, ukitakaswa ukoma wako hutamnyanyasa mke wako. Ukimsomesha mke wako au ukimwachia uhuru mke wako aweze kujifunza kompyuta, kutumia simu, hata kuongea Kiingereza, basi angalau mwe mna chati chati pale na mke wako, umfurahie mke wa ujana wako, usimnyanyase akazeeka mapema na akafa mapema na asiwa analilia moyoni. Kwa hivyo mwambie na jirani yako kwamba twende kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, tukafunguliwe vifungo. Wako watu wengi wanasema wameokoka, lakini wana mapepo, wana mavifungo yamewafunga, wana mamizigo wameyabeba, wamebeba mawe vifuani, wamebeba mawe matumboni, wamebeba migongoni, wengine wanapandwa na tambazi, wengine wanapandwa na wadudu wanatembea tembea, vitu vinatembea kwenye miguu, vitu vinatembea migongoni. Nataka nikuambie, siku ambayo utakayokuja siku ya Jumapili hapa, utashangaa mkono wa Bwana utakapokugusa. Kila ambacho kimekuhusuru kwenye maisha yako au kimekuambata au kimekushikilia kinaenda kupotea kwa jina la Yesu. Mpendwa msikilizaji wangu, nakukaribisha nami nabii wa Bwana, mtu wa Mungu niliyetumwa kwa ajili yako, nitakwenda kukuombea na mikosi itaondoka, laana zitaondoka, vifungo vitaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen.